Nikupeni mfumo ambao uliokuwa umeandikwa kwenye machapisho ambayo yaliyo makubwa duniani, machapisho ambayo yaliyokuwa yamebeba mfumo mzima juu ya haki kuu zimhusiaye mwanadamu au zihusiao wanadamu walio wengi. Haki hizo huwa zimemilikiwa ama huwa haki hizo zipo katika maagano ambayo yaliyokuwa mahususi zaidi dhidi ya watu ambao walioagana juu ya jambo hilo lililo la msingi zaidi katika system ambazo zilizokuwa ambatanishi zaidi katika masuala mazima ambayo yaliyokuwa na jambo hilo ambalo la makubaliano. Ni katika jambo ambalo lililokuwa na muhimu zaidi katika haki kuu zinazomhusu mwanadamu duniani. Ni katika majambo ambayo yalikuwa yanasimuliwa katika takriban ya miaka zaidi ya 100 toka kuanza kuzinduliwa semina hiyo ama kuzinduliwa haki hiyo ambayo miliki ambayo inahusiana na masuala mbalimbali ambatanizi na mwanadamu. Hii ni katika jambo ambalo lilikuwa likisimuliwa na watu wengi ambao walikuwa wakimiliki haki zao, pia haki hizo huwa hawana mamlaka nazo. Haki ambazo zilizokuwa zina nguvu kati yao ama haki hizo zilikuwa zikiwaweka katika mahali tatanifu. Hii ilipelekea muktadha wao katika jambo hilo ambalo walikuwa wakilifuatilia kwa kipindi kilicho kingi. Ilipelekea watu wengi kupata shauku na kutaka kujua jambo hilo ni lipi ambalo litakuwa katika hali ambayo iliyokuwa kubwa, hali ambayo itakuwa na manufaa ama itakuwa na hasara. Haki hiyo ilizinduliwa mwaka 1983, lakini katika vitabu vya simulizi zilizo nyingi ambazo za kumbukumbu wana vitabu walioandika kwa kipindi hicho ilikuwa pia walisema ni katika mwaka 1981. Hii ilinipa mashiko niliposoma kitabu cha bwana mmoja alifahamika kwa jina Leonard Halson. Huyu bwana Leonard Halson aliandika kitabu juu ya mapendekezo yaliyoandikwa humo kwenye kitabu hicho zidi ya majarida mengi aliyokusanya na kupata mashiko yaliyo makubwa katika kitabu hicho. Hichi kilinipa signal ya kwamba katika haki hizo ambazo husika zaidi juu ya haki kuu zimuhusiaye mwanadamu duniani, basi pia ni katika haki za kazi ama kumiliki mziki ama kumiliki uwekaji wa nyimbo za kuona ambazo huonekanazo kwenye TV ama huweki movie ambazo zijulikanazo kwa ni michezo ya kuigiza ama kutoa jambo lile ambalo lililokuwa ambatanishi na mwanadamu kupata lectures ambazo zilizokuwa za msingi zaidi na kuelimisha ama pia kuburudisha. Kitabu hiki kilinipa mashiko ambayo yaliyo makubwa juu ya wasomi wengi ambao walikuwa wakifuatilia majarida hayo yaliyoandika umo. Ni katika kitabu ambacho kinachoitwa The World of Copyright. Hii ni hakimiliki ambazo zilizoanzishwa kwa kipindi hicho mwaka 1981 hadi mwaka 1982. Hii ilipelekea watu wengi kumiliki haki zao ambazo zilizokuwa zikitaifishwa ama haki zile kuziliwa na kutolewa copyright na bila ya kupata ruhusa kupitia kwa wao ama kufanyiwa hujuma katika jambo lile ambalo lililokuwa mahususi zaidi. Mfumo ambao uliokuwa ukiendeshwa kwa kipindi hicho ilikuwa ni katika mfumo wa kibabe ama mfumo wa kitemi. Watu wengi walipoteleza na walipotelea mbali kwenye haki zao, lakini ulipoanzishwa msako huo na mfumo uliokuwa umekuja kumpa manufaisho yule mmiliki wa ile hati, basi ilipatikana tija kubwa katika muktadha uliotajwa. Upwa ambao uliokuwa umeenea katika jambo hilo kwa kipindi hicho ilikuwa ni katika watu kupigana machanga ambayo yaliyo ya macho au kuzulumiana. Ilipelekea mfumo huo watu wengi kugombana, mapigano pia kuanzishwa kwa ajili ya jambo lile lililoanzishwa sehemu hizo. Pia watu wengi waligombana mapigano pia yaliyo makubwa kwa kugombana na kutupiana maneno.
Maneno ambayo yalikuwa hayana maana katika sistimu iliyo kubwa zaidi. Watu wengi basi walikuwa wakitoleana maneno yaliyo makali. Pia ambao waliokuwa wana nguvu zaidi za kiserikali ama nguvu za kifedha ama nguvu za kiaina yoyote iliyokuwa ambayo ambatanishi ya kuogopesha mwanadamu. Wengine waliokuwa wakimiliki hati kuu ambazo za kumiliki bunduki walikuwa pia wakitandikana risasi ambazo za miguu ama wengine kupoteza maisha zaidi. Hii ilipelekea watu wengi kuogopa mfumo huo ambao uliokuwa ambatanishi zaidi. Basi katika simulizi nyingi ambazo zilizokuwa za hatimiliki duniani, pia ilipelekea watu hao kuwa na nguvu. Na pia katika sehemu hizo ambazo walizokuwa wakiishi ama sehemu walizofanya kazi zile kuwa zilikuwa mahususi zaidi, kazi hizo ambazo ambatanizi na haki kuu miliki ambazo za mmiliki aliyemiliki kazi ile ambayo aina tofauti. Ikiwa kazi hiyo ambayo ya kuajiriwa katika sehemu mahususi ama ni katika sehemu ya mauzo mahususi ambayo ambatanishi yaliyokuwa sehemu ile, basi pia iliandikwa hatimiliki ya mtu yule ambaye pia hupata manufaa sehemu ile. Na pia katika sehemu zilizokuwa mahususi zaidi, watu wengi walipata mashiko yaliyo makubwa, maambatanizi yake yalikuwa na furaha. Baada ya kuanzishwa chama hicho ambacho kilichokuja kumpa mtu haki zake na umiliki wa ile kazi aliyoipata. Hii ilipelekea watu wengi kupokonywa kazi zao ambazo walikuwa wamezifanya juu ya kazi zile copyright. Endapo mwanadamu atakuwa amefanya kazi ile katika sehemu iliyokuwa ambatanishi na pia yenye hatimiliki, basi watu wengi walipokonywa kazi zile walizozifanya kwa mara ya pili. Hii inapelekea katika sehemu ambazo kwa sasa katika mitandao alokuwa imeenea duniani, mitandao ambayo mingi, mitandao ambayo ya kidunia ambayo ipo katika system ya social media. Hii ilipelekea watu wengi kufurahika na kupata haki zao katika sehemu hizo. Social media ambazo hizi za sasa zipo katika hali ya sheria ya hiyo iliyoanzishwa mwaka 1981 hadi mwaka 1982. Hii imeonyesha maonyesho yaliyo makubwa ya kwamba maonyesho yaliyokuwa ya dhati katika sehemu ambazo hizo za kimitandao, pia kufuatilia haki hizi endapo utakopi picha ama utakopi system ambayo aliyoifanya mtu katika mtandao ule, au endapo utakopi maneno aliyoyazungumza mtu yule, ama utakopi muziki iliyokuwa nyuma ya maneno yale ayozungumzayo, ama utakopi banner ambayo aliyoiweka pale mbele juu ya picha, au utakopi jambo lolote lililokuwa katika sehemu ile ya video ama picha, ama ni katika sehemu ambayo ionyeshao sinema. Basi hii hupelekea ukiukaji wa sheria wa mtandao ule na kupelekewa kama video ile iliyotolewa ama sehemu ile iliyopigwa picha kupelekewa kufungiwa, au endapo itaonekana sheria ile imekiukwa zaidi kupelekea mpaka chaneli ile kufungwa kwa maana, au kupelekea kwa kupigwa faini iliyo kubwa ili kutiwa adabu, au kwenda kutumikia kifungo cha jela zaidi ya miezi 6 mpaka miaka 6. Hii inaonesha juu ya nguvu ya chama hicho cha copyright cha dunia ambacho kilichoanzisha hakimiliki zilokuwepo kwa watu wasanii ama watu wafanyao kazi katika mashirika au katika sehemu mbalimbali ambazo ambatanizi zenye manufaa kwa mwanadamu. Hii imepelekea wamiliki wa kazi zile waliokuwa wakienda kinyume na sheria kuogopa kuingia katika kazi zile na kuzifanya bila ya uhalalifu. Hii ilikuwa hali nzito katika watu ambao waliokuwa washazoea kucopyright, basi kupelekea katika mitandao hiyo, endapo utacopyright basi utapigwa faini iliyo kubwa. Hii ni In the Page of History ambayo imekupa makala hii mahususi juu ya mazumuni ya kumjulisha mwanadamu juu ya kazi nyingi ambazo zifanyazo duniani ambazo wengi huwa wanaziiga au kuzikopi katika system ambayo zilizokuwa sio halalifu na kuto kupata signal kwa wenyewe ama kupata communication. Hii Pelekea kupata faini iliyo kubwa ama kufungiwa jambo lile ulolifanya au kutopata manufaa yoyote na pia kuonekana huna creative yoyote katika kazi ile uifanyayo ambayo wewe unategemea kukupa manufaa. Hii ilipelekea dunia pia kufurahika kwa watu ambao wenye kuzalisha kazi zao zilizokuwa na nguvu, ambazo kazi hizo zilizokuwa zina mahususi jinsi ya ujumbe ama kutoa maneno ambayo yaliyokuwa yana uyakinifu zaidi katika sehemu zilizokuwa mahususi. Watu hao pia walipata manufaa. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Imara, Profesa